Tutambue na tupongeze pasipo mchango wa wanawake reformation hii isingefanikiwa. Hawa ndio wamekubeba tumboni miezi 9, hawa ndio wamekuzaa, alafu nasema hawawezi. Hawa ndio wamekulea. Nyumba nyingi zinasimama kwa sababu wanawake wa mama wamesimama imara, wamekuwa mfano imara. Nakumbuka sana wakati rais wetu mpendwa Mama Samia anapoingia katika uongozi wa nchi hii, na hapa nilisema ni mpango wa Mungu, na nikasema tangu mwanzo huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu amemweka ili atufundishe sisi wanaume, atufundishe sisi wanawake, awafundishe Watanzania kuondokana na dhana potofu na dhambi ya kusema wanawake hawawezi. Ndugu zangu, Mama Samia huyu, oh, asante. Mama Samia huyu ameonyesha na amedhihirisha kwamba wanawake tunaweza. Mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona ambayo yamefanyika chini ya uongozi wake, hata mengine kushinda awamu zilizopita ambazo ziliongozwa na wanaume. Niwaambie hivi, na hili ndilo niaminilo, rais wetu tuliye naye Mama Samia hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kumweka ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki, bali kwa hiki kipindi kimoja. Mtanishangaa, mtasema Askofu SHOO unapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo wa kuingia kwa rais. Mungu amepanga iwe hivyo, na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Hawa marais wetu tumeweka historia nzuri tu. Kwa mujibu wa katiba, marais wanakaa vipindi viwili. Ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama kwa kipindi cha pili. Lazima ili mradi wa Tanzania tukiacha unafiki, tuseme tuone yale ambayo ametenda. Sisi hatuna mashaka, tunamwombea na Mungu akasikie maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha uchaguzi, viongozi wa mitaa na vijiji na mwaka ujao uchaguzi mkuu, ni jambo la muhimu sana sana. Sisi tumepigia debe tangu mwanzo, kwa maana ya watu watumie haki yao ya kiraia na kikatiba, wajiandikishe. Ndugu zangu, wito, msione ni jambo la siasa tu au la kuwaachia tu wanasiasa, bali tunachokwenda kufanya ni kuamua mustakabali wa nchi yetu. Nenda wewe ambaye upo hapa, wewe ambaye hauko hapa, iwe wa dini yoyote, mtu mwadilifu ambaye unashuhudiwa mema katika jamii, bado nafasi ya kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea uongozi ipo. Nenda ukafanye hivyo.